Dadi, huyu ndo mchumba wangu anataka kunioa.
Yo, kumbe mchumba wako, mpenzi wako, mi nikajua mmeniletea mtu wa kukata majani, kumbe fiansi wako. Sio, umemwelezea hali halisi ya maisha yetu.
Ndiyo, ameniambia. Nipo tayari kuipambania hiyo pesa mtakayoniambia.
Sio, kumbe ili upate pesa mpaka upambane. Ila maskini bwana, labda nikwambie kitu. Mwanangu anaozeshwa kwa mahali ya dola 50,000. Yani ni sawasawa kwa mahesabu ya haraka haraka, ni sawasawa na milioni 125. Ninavyokuangalia tumbo lako linakusumbua kulipambania. Je, nikikupa mwanangu utaweza kumtumia kweli? Mwanangu ni msomi.
Dola 50,000 ya Marekani, yani ni sawa na shilingi ngapi ya Tanzania?
Ni milioni 125, yani haipungui. Ni sawa na milioni 130 kwa mahesabu ya haraka haraka.
IST namba A 30. Mwanao ana nini ndani?
Sio, unaulizia mtoto wa mwaya tena? Mwanangu ana degree. Mwanangu alipewa tuzo ya msomi bora Tanzania nzima. Alifululiza Tanzania 1 miaka 6, kuanzia from 1 mpaka 6. Mwanangu ana degree ya marketing na ni engineer. We una nini hapo kama sio damu tu? Yani maskini bwana. Namtajia mahali yeye anafikiria IST. IST sio gari ya marengo. IST kile ni kigari cha kujificha, kigari cha majambazi. Cho, yani maskini bwana. Kiufupi hauna sifa ya kumwoa binti yangu.
Wewe umekuja kunidhalilisha. Akiendelea kunikejeli hivi nitawapiga wote nyinyi hapa. Oho. Subiri kwanza mpenzi wangu, usipaniki. Dadi, mapenzi siyo pesa.
Yo, aliyekwambia mapenzi sio pesa atakuwa mwanangu. Kwani utakula mapenzi? Pesa kwanza, mapenzi ni hisia. Maskini akiwa hana hela ataanzaje kuwa na hisia? Na ukiona maskini ameridhika kuishi maisha bila pesa, ujue huyo hana hisia. Na kama ana hisia basi huyo amekata tamaa, atakufia kitandani mwanangu. Usiendelee kuamini maneno ya maskini, maana maskini wana maneno machafu, wanaweza kukuharibu kisaikolojia mwanangu.
Dadi, mimi nilitaka kumwombea kazi kwenye kampuni yako.
Yo, kumbe mwombee kazi kwanza ndo apate mshahara, na unataka kugawana mshahara na mfanyakazi. Sho, utakuwa umefikia maskini mbaya sana mwanangu. Yani unataka kumlisha huyo sanamu wako miaka 5, akaunti yako uliyo nayo pesa iliyomo inaweza ikamlisha huyo bila hata kufanya kazi. Yani mwanaume maskini ninavyomwona huyo akipata pesa ataoa wanawake 700 kama Suleimani. Yani yupo yupo tu kama ushuzi wa mlinzi. Huyo kweli ninavyomwona anaweza akawa mkwe wangu. Hiyo haiwezekani.
Na mimi nimekuelewa mkwe, nimekuelewa vizuri. Sasa kama una pesa simpunguzie nyama mwanao. Mwanao kakomaa mwili mzima, mifupa mikavu, amekomaa kwenye hisia hadi ulimi una mifupa. Halafu unataka milioni 130, milioni 130 IST 30.
Sho, shonga ishoboshe maskini. Kwanza mwanzoni nilivyokuona nilijua labda wewe ni mtu wa maana kwenye akili, kumbe hata akili huna. Umekosa pesa na akili huna. Nimekuona ukiwa na nywele za kishombeshombe, alafu unaonekana kama Mwarabu, nikajua wewe ni mtu wa maana, kumbe una lolote. Kwanza wewe ni mtu wa wapi?
Mimi baba yangu hata simjui. Alikuwa ni mama yangu aliniambia alikuwa ni Mwarabu mmoja alimpa ujauzito kipindi mama yangu alikuwa shuleni, alafu ujauzito wenyewe akaukataa. Mpaka sasa tunapoongea sijui ni wapi alipo.
Nilijua tu, Yani nani haukubali ujauzito wa mtoto mjinga asiyejua kutafuta pesa? Hata ningelikuwa ni mimi nisingekubali kwamba hiyo mimba ni ya kwangu, kwa sababu mimba ikiwa imebeba mtoto mjinga ambaye hataweza kutafuta pesa inaonekana tu, na ndio maana akakukataa. Mi mwenyewe ningeshangaa Mwarabu gani huyu wa ajabu ambaye hamiliki hata 5,000 mfukoni, kwani hapo penyewe ulipo wewe una hela?
Nina 2,000 tu, na hii 2,000 nitaitumia kula chakula kwa mantilie, na sijui usiku nitatumia nini.
Shobo shobo shongaji shobo. Alafu unataka nikupe binti yangu, unataka nikupe binti yangu aje akulishe wewe sanamu. Unajua ni kwa nini nakuita sanamu? Ni kwa sababu huwa una vigezo vyote vya mtu ambaye huwa na pesa, lakini wewe pesa huna. Lakini nikikuangalia kwa haraka haraka, uweupe unao, nywele kichwani zimeota vizuri, kitumbo ndo hicho, kitambi sijui kitumbo, sijui kitumbo kimeanza kuvimba, sijui kama ni kitumbo cha pesa au cha bia, pengine inawezekana hayo ni magonjwa. Gesi limejaa tumboni, unatoa ushuzi tu kama mlinzi wa getini. Shubu shubu shungaji, halafu nataka nikuozeshe binti yangu.
Kwa hiyo mi nanukia ushuzi, au sio?
Isho na sio kunukia ushuzi tu, kiufupi wewe ni maskini wa kutupwa, haufai kuwa mkwe wangu.
Na mimi nimekuelewa mkwe, na nakurudishia mimi silali na deni. Kama wewe ni tajiri, kwa nini usinunue utumbo wa kuwekee ndani? Kwa nini unakula chakula halafu ifikapo asubuhi unaenda kuporomosha kinyesi? Ina maana kwamba wewe hujambi? Wewe ni tajiri gani ambaye unakunywa maji? Si ukanunue tanki wa kuwekee tumboni? Mbona unaenda kukojoa ikifika asubuhi? Halafu hapo penyewe unakojoa ushaliwa na kaswende, sijui UTI, halafu leo hii unanikataza kumuoa binti yako. Binti yako ana nini ndani?
Shei, shubu shubu, maskini unaongea sana hadi unachafua hali ya hewa. Umekuja hapa isi imejaribu kupunguza harufu yako, lakini cha kushangaza kamera, hakuna kamera yote inayokuona hapa nyumbani kwangu. Wewe ni maskini gani ambaye CCTV hazikujui? Sema tu mimi ni mtu wa huruma sana. Anyway, nataka nikusaidie $10,000, nikupe $10,000 kwa sababu nikikuangalia kwa haraka haraka naona kama njaa ndo zinazokufanya zinakupelekesha. Yani kiufupi ni kwamba wewe hujara, nikikuangalia una njaa. Taja akaunti yako haraka haraka nikutumie pesa maskini wewe, ili wachane na binti yangu na kutumia $10,000.
Dola 10,000. Lakini mimi mbona kama sina akaunti ya benki, sina benki yoyote inayonijua hapa Tanzania.
Jo, alafu kumbe bado unajiita kiumbe hai. Kumbe usichokijua ushakufa ushaoza. Sema tu nikisema kwamba wewe unatembelea ushuzi unakataa. Wewe ni sawasawa na ushuzi wa mlinzi, upopo tu. Hauna hata namba ya simu, basi nikutumie kwenye simu yako, maana maskini sioni namna nyingine ya kumsaidia.
06963366
Taja taratibu, taja taratibu maskini, usije ukaiconfuse laptop yangu. Taja taratibu, inakusikia.
0696336609. Jina linatoka Eric Mjwahuki. Eric Mjwahuki.
Hey, my laptop. Mimi I am Kaijage Maximilian Mtaga Shabolwa Mtabingwa Mganza. Ni mimi hapa bilionea. I need to send it in this number 0696336609. His name is he is Mjwahu.
Kichwa kibovu hicho. Kazi kutunza mahesabu ila kusoma majina ya ajabu. Nimekwambia jina linatoka Eric Mjwahuki.
Jo, kwani ndio jina lako we kijana?
Aliyenisajilia hii laini ni miaka 10 sasa imepita na sijawahi kumuona tena.
Hii laini naitunza kama roho yangu.
Dola imeingia kwenye simu yako, nimekutumia 10,000, ni sawasawa na milioni 25. Kuanzia leo sitaki kukuona na binti yangu tena.